Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Nadhani tunafahamu kwamba juzi tulishuhudia mchezo wa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga, mchezo ambao ulimalizika kwa draw. Lakini wakati mchezo ule unakwenda kuanza, kuna baadhi ya viongozi wa Simba waliozuiliwa kuingia uwanjani akiwemo CEO Barbara Gonzalez, lakini inadaiwa kwamba ni kwa kukosea baadhi ya taratibu na ndio maana alizuiliwa mara baada ya kutaka kuingia upande wa VVIP akiwa na watoto, na ni kitendo ambacho kilizuiliwa before ya mchezo huo. Mara baada ya mchezo, ambaye ni mwenyekiti upande wa wanachama timu ya Simba anaitwa Murtaza Mangungu aliweza kutoa shutuma nzito kuhusu klabu ya Yanga na TFF kwamba TFF ni kama wamesha muandaa bingwa, kwamba TFF washamuandaa bingwa ambaye ni Yanga. Lakini pia akatoa shutuma na mambo mengine mengi ambayo naenda kusomea barua na tamko la Yanga kuhusiana na mambo yote ambayo yaliweza kuzungumziwa na mwenyekiti wa wanachama ndani ya klabu ya Simba Sports Club. Kupitia barua ya Yanga nadhani mambo mengi yanajieleza, kwa hiyo nitaomba nikusomee barua ili uweze kujua yale aliyoyasema mwenyekiti wa wanachama upande wa Simba akiwashutumu TFF na Yanga kuhusu kupanga matokeo, lakini pia kumwandaa bingwa katika ligi kuu ya NBC Tanzania kwa msimu wa 2021 2022. Yanga kupitia akaunti yao ya Instagram rasmi wameposti barua ambayo inasomekana hivi: taarifa kwa umma. Uongozi wa klabu ya Yanga umesikitishwa na kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba ndugu Murtaza Mangungu baada ya mchezo nambari 64 wa ligi baina ya Simba Sports Club na Yanga uliochezwa siku ya Jumamosi tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021. Kupitia vyombo vya habari, ndugu Mangungu alishtumu klabu yetu kwa kuwaona watu wakiingia katika eneo la VVIP bila ya kuwa na kadi, mtendaji mkuu wa Simba akizuiwa, na alitoa shutuma kwamba TFF wana dhumuni la kuipa ubingwa klabu yetu ya Yanga msimu huu 2021 2022. Kauli hizo ni shutuma ambazo sio za kiungwana na zimechafua taswira ya klabu yetu na imeleta sintofahamu kubwa kwa wanachama wetu, wana michezo na wadhamini na wadau mbalimbali. Klabu yetu haihusiki kabisa na utaratibu wa kuingia uwanjani kwa wageni, yani VVIP. Hivyo tumeshangazwa na shutuma zilizotolewa na Mangungu, kwani sisi kama wageni wa mchezo tulipatiwa kadi 30, VVIP zikiwa ni 20 na VIP zikiwa ni 10. Hivyo kauli ya kusema kwamba kuna watu Yanga walionekana wamepita bila ya kuwa na tiketi au kadi ni kutaka kuonyesha kuwa klabu yetu haifuati utaratibu na inapata upendeleo kutoka TFF, kitu ambacho sio sahihi na kinapelekea ujumbe mbaya kwenye jamii yetu. Pia kiongozi huyo mkubwa wa klabu anapotoa shutuma nzito kuwa klabu yetu imeandaliwa kupewa ubingwa msimu ni kutaka kuaminisha jamii kwamba kuna mkakati wa upangaji wa matokeo baina ya TFF na klabu yetu ya Yanga. Hizi ni tuhuma nzito ambazo tunaomba zifanyiwe uchunguzi haraka na mamlaka husika kuhakikisha uthibitisho unapatikana na hatua kali kuchukuliwa. Mbali na kauli hizi za kusikitishwa na wadau na wapenda mpira nchini, sisi tunapenda kuhusia washirika wa ligi kuu ya NBC kuishi na falsafa ya mpira play fair, be positive na kutumia mchezo huu kuineemesha jamii yetu. Yanga kama club tuna dhima ya kuwa na mfano bora katika jamii na tutaendelea kuhamasisha wenzetu katika ushindani wa kiungwana na uwajibikaji. Matokeo chanya hayawezi kuja kama hakuna uwekezaji na mahusiano mazuri baina ya club na wadau mbalimbali waliopo katika tasnia hii. Imetolewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga Dr. Mshindo Mbete Msolla. So na Yanga Sports Club wamejibu tuhuma hizo. Nadhani maelezo yanaeleweka kabisa kwamba wao hawahusiki na lolote, lakini pia na hata upande wa kupanga ni wapi wakae VVIP, waliopanga hivyo ni bodi ya ligi na TFF, wao hawakuhusika. So nao kwa sababu walikuwa ni waalikwa au nao walikuwa ni wageni, kwa hiyo nao walipewa kadi ambazo zimetajwa na walizingatia kila kitu. So wanasema wizara husika Au vyombo husika viweze kufuatilia jambo hili kwa kina, kwa sababu linachafua wanachama, lakini pia na klabu ya Yanga kwa ujumla, kwa sababu wao wanaenda kulingana na sheria na wanatekeleza kila ambacho kimepangwa na sheria na kanuni na taratibu zote za TFF. Kuhusu hicho ambacho wamekisema upande wa Yanga na tamko lao, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment, comment section. Asante.